Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Sauti ya Tumaini, nichukue nafasi kukushukuru kwanza kuwa pamoja nami kila kunapoitwa leo. Tangu tumeanza kujifunza somo hili la faida zinazopatikana katika kusoma Biblia, tumejifunza mambo mengi sana. Tumeangalia mambo mbalimbali na sasa niko sehemu ya pili ya maombi. Biblia inasema nini kuhusu maombi? Tulijifunza mambo kama dhambi, Mungu, tukajifunza Yesu Kristo, na sasa tuko katika sehemu ya maombi. Biblia inasema nini kuhusu maombi? Na tayari nimeshafundisha mambo kama manne. Kama unanifuatilia vizuri kuhusu maombi, nimeshafundisha mambo manne. Kwanza nilieleza maombi ni nini, na nikaeleza pia umuhimu wa maombi, na nikasema ya kwamba tunapoomba tunapaswa kujua kwamba sisi sio wakamilifu. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunaomba sivyo inavyotupasa. Jambo lingine ninasema tunahitaji msaidizi, tunahitaji Roho Mtakatifu katika maombi. Na nikasema katika somo ambao nilimalizia kwamba unapoomba lazima uwe na lengo. Usiingie kwenye maombi bila lengo. Nilisema sana jambo hili, wanavyowaitwa watu twendeni tukaombe, hata wajua na kwenda kuomba nini. Wakifika huko wanaanza kulia tu bila hata kueleza kitu ambacho wamekusudia. Lengo la maombi ni nini? Unataka nini kwa Mungu? Ndio sababu Bartimayo alipokutwa kwenye njia alijua, na Bartimayo lililompeleka pale lilikuwa lengo la kwenda kuponywa kabisa. Kwa hiyo alimuuliza unataka nini? Unaona? Na pia tunaona wale vipofu pia, mnataka niwafanyie nini? Mmenifuata mpaka nyumbani, mnataka nimfanyie nini? Lengo lao la kwenda mpaka mahali alipokuwa Yesu lilikuwa ni nini? Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, nilisema ni lazima uwe na lengo. Tunapoanza somo la leo, ni somo zuri. Karibu sana msikilizaji wangu, tuendelee kujifunza. Tuombe kabla ya kuanza masomo yetu ya leo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu wangu wa mbingu na nchi. Wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi, wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wangu wote ambao wananifuatilia kila kunapoitwa leo. Tunapojifunza somo hili la maombi, kanuni za maombi, maana maombi mengi tumeomba lakini Mungu hayajibiwi. Pengine tunaomba kimakosa. Tunaingia katika maombi bila malengo. Tumelia vya kutosha. Sasa tunahitaji utaratibu wako, tunahitaji Mungu utimize wewe mwenyewe, kwa sababu maombi yetu yanahitaji kwenda pamoja na mapenzi yako, e Mungu wa mbingu na nchi. Tunalibariki jina lako na kukupa heshima, kwa sababu utukufu ni wa kwako, Muumba mbingu na nchi. Asante Mungu, asante Baba yetu. Tunajua hakika kwamba wewe Mungu utatusaidia sana katika somo hili ili tuweze kukua kiroho. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Msikilizaji wangu, tunaendelea. Leo tunajifunza sehemu ya 5. Unapoingia kwenye maombi ni lazima uwe unajua ahadi za Mungu. Mungu anasema nini? Na unapoingia kwenye maombi unazijua ahadi za Mungu? Mungu anasemaje? Ni lazima tujue hilo. Usipojua hilo, basi usipojua hilo, maana yake ni kwamba ni vigumu sana kufaulu katika maombi. Ni vigumu sana, kwa sababu Mungu huwa anatembea katika ahadi zake. Mungu hatembeagi bila ahadi. Mungu anatembea katika ahadi zake. Na mimi nataka niwaambie wazi kwamba tusipojua Mungu anasema nini, ni vigumu sana kujibiwa. Sehemu nyingi sana Mungu ametaja mambo mengi sana. Amezungumza na watu mbalimbali katika Agano la Kale, yeye mwenyewe akaeleza kile ambacho anapaswa kufanya. Anaeleza kile ambacho anaweza kutimiza.
Kwa hiyo na tusipojua kwamba Mungu ameahidi nini, ni lazima tufeli. Lazima tufeli, lazima tufeli. Lazima tufeli. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia sana kuelewa kile ambacho Mungu anaahidi. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati, Mungu alisema na Musa mwisho mwisho katika sura ile ya 30, ukisoma anasema, tena itakuwa mambo haya yote yatakapokuajilia baraka na laana nilizoweka mbele yako, nawe utakapozikumbuka kati ya mataifa yote huko nitakapokupeleka Bwana Mungu wako. Anasema haya mambo ninakuagiza kwamba utakapofika unapaswa kukumbuka kwamba nimeweka mbele yako baraka na laana. Haya yalikuwa ni maneno ya Mungu, amemwambia Musa. Musa naye ameanza kumweleza Yoshua kwamba mnahitaji kujua kwamba tangu tumesafiri kuna vitu ambavyo nimeviweka mbele yenu. Na ndiyo sababu Yoshua alipoanza kazi tu, kisoma sura ya 24, anasema nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba yenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa kati ya nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Maana yake ni kwamba anajua katika Bwana kuna ahadi. Kwa hiyo kama kuna ahadi, lazima awaeleze watu wachague kwamba je, watamtumikia Mungu au watamtumikia nani? Kwa hiyo ni lazima tujue tunapoingia kwenye maombi kwamba je, Mungu ameahidi nini? Ameahidi mambo gani? Ameahidi vitu gani? Ni yapi ambayo tunaweza kuyafata? Ni ahadi zipi ambazo Mungu ameziahidi? Bila hivyo hatuwezi kufaulu katika maombi yetu. Hatuwezi kufaulu. Hatuwezi kufaulu. Ni lazima tufike mahali tujue ahadi za Mungu. Nimeongea na watu wengi sana. Wanasema, mchungaji, nimeomba sana. Nimeomba mchungaji sana. Ukimuuliza, je, una imani? Anasema, mchungaji, na imani kabisa.
Lakini leo nataka nibadilishe kufikiri kwako. Ukisoma Biblia vizuri, utafahamu vizuri kabisa Mungu ameahidi nini. Hii ndiyo njia ambayo nasema ya tano ya namna gani tunaweza kufaidika na maombi yetu. Ni kweli tunahitaji imani, na watu wengi wana imani. Mimi ninavyojua ni hivyo. Watu wengi sana wana imani, lakini hawajui ahadi za Mungu. Kwa hiyo wanaomba, wanaomba tu kwa imani, anaomba kwa imani, anaomba kwa imani, anaomba kwa imani. Ni kweli unaomba kwa imani, lakini Mungu ameahidi nini? Bartimayo, kumbuka, alikuwa ni Myahudi. Maana yake alikuwa amesoma katika Agano la Kale. Na Biblia inasema katika Agano la Kale sehemu zingine kwamba nitaondoa magonjwa yote. Ukisoma katika kitabu cha Malaki, nitaondoa magonjwa yote katika miili yenu na nchi yenu haitapukutisha matunda yake. Hizo zilikuwa ni ahadi za Mungu. Kwa hiyo Bartimayo kama Myahudi alizijua kwamba Mungu amesema ataondoa magonjwa, si haya macho yangu si ni ugonjwa. Lakini watu tofauti yake sasa wanaomba kwa imani bila kujua Mungu ameahidi nini na anakataa nini. Haya mambo mawili lazima uyajue kwamba Mungu anaahidi nini na anakataa kitu gani. Imani tunazo na mimi sijakataa, kwa sababu Biblia inasoma kila atakayeliitia jina la Bwana sataokoka. Sawa kabisa. Sasa Paulo anazungumza na Warumi, anasema wamuiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni vizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Wataaminije bila mhubiri? Na watahubirije bila kupelekwa? Hayo yalikuwa ni maneno ya Mungu. Lakini imani yako inategemea ahadi za Mungu katika kupokea. Hili lishike sana. Je, unazijua ahadi za Mungu? Ameahidi nini? Hizi ndizo nataka leo nikufundishe. Kwa bado nakufanyia utangulizi ili ujue ninataka kukufundisha nini. Ukisoma Waebrania mstari wa kwanza, Biblia inasema basi ikiwa ingaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Kama kuna ahadi ya kuingia katika raha, ndio maana yake. Kama kuna ahadi ya kuponywa, kama kuna ahadi ya kubarikiwa, kama kuna ahadi ya kulindwa, tusiogope. Lakini pia tunahitaji kuogopa sana tusije tukakosa zile ahadi. Ni ahadi gani? Na ndiyo sababu mimi wanasema kila wakati kwamba unajua Mungu ni mwema sana. Ukisoma mstari wa 3 katika kitabu hiki cha Waebrania sura ile ya 4, maana sisi tulioamini Tunaingia katika raha ile kama vile alivyosema. Unaona, kama sisi tulioamini tunapaswa kujua utaingia katika raha kama alivyosema au alivyoahidi. Leo nataka nikakuonyeshe ahadi za Mungu, na nimechukua sehemu moja tu ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kuna ahadi pale, kuna makubaliano pale, ni kama kuna mkataba pale wa kuingia katika raha. Kuna mkataba pale ambao Mungu mwenyewe ameutaja. Tuanze kusoma na mstari wa kwanza. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Ahadi, lakini ina kigezo. Unaweza ukawa na imani lakini huitii sauti ya Bwana Mungu wako. Unaweza ukawa na bidii sana kuja kanisani, lakini huitii sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa maana hiyo utapishana na ahadi za Mungu. Kwanza, utii ni kitu kikubwa sana. Ni agano huwa kati ya Mungu na mwanadamu, kutii. Kwa hiyo ili uzipate zile ahadi, sio imani tu, lazima utii maagizo ya Mungu. Sasa ona watu wanaomba sana, wanalia sana, wanataka sana baraka za Mungu, wanataka uponyaji, wanataka kitu ambacho wapewe, wabarikiwe, wajenge nyumba, wanunue gari, wanataka waolewe, waoe pia, wanataka familia zao, watoto wao wasomi wazuri wakubwa katika nchi hii, lakini si watii kwenye maagizo ya Mungu. Kuna vitu vingi waweza kuniuliza maagizo ya Mungu ni yapi? Maagizo ya Mungu yako katika kitabu cha Kutoka. Usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Yako mengi, ziko mpaka amri 10. Hayo ni maagizo. Lakini pia inasema msiambiane uongo, usiwe na hasira, jua lisichwe na uchungu bado haujakutoka. Hayo ni maagizo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hayo ni maagizo. Labda siku moja nitakufundisha, nitapembua maagizo ya Mungu, lakini ni mengi, tutajaribu kuyaangalia. Hata kama tukikomea 10 hata 20 yatakufaa kutembea na Mungu. Kwa hiyo leteni zaka kamili ghalani mwangu. Hilo ni agizo la kulipa zaka, ni agizo. Muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Ahadi. Ukitoa Mungu anafungua, lakini kuna kigezo cha kufanya. Huwa napenda sana kutumia Mfano wa yule aliyealikwa kwenye harusi. Mfalme akaandaa harusi ya mtoto wake nzuri, akaalika watu hawakufika, akaamua kufanya kitu tofauti. Akawaita watu wakaenda njia panda, akaita watu mbali mbali. Biblia inasema harusi ikajaa, lakini alikuwa ameweka kigezo cha kuingia ndani ya ile harusi. Aliweka sare. Siku hizi wanatumia neno hilo, vazi. Sasa tofauti yake, sasa hivi tunafanya makundi, lakini lilikuwa wote watakaoingia kwenye ukumbi wawe na vazi moja. Sasa mtu mmoja asiyefuata maagizo, asiyetii, alifika mlangoni, sio kwamba hakufika. Aliwakuta wahudumu, sio kwamba hakuwakuta. Halafu wale wahudumu sasa wakamwambia kuna vazi hapa. Akasema hii vazi tena, mimi nimekuja kula. Unajua wajuaji huwa wana matatizo yao. Kwani nimekuja hapa kutoa tena kuvaa mavazi mengine tena? Mimi niondoleeni hapa utaratibu wenu. Chwa, akaingia ndani. Akaenda kukaa mbele, akatulia. Biblia inasema akaja yule mfalme aliyeandaa harusi ile, sherehe kubwa ya mtoto wake, kabla hawajaingia mwa bwana harusi, hakula hata kula. Alimkuta akamwambia, rafiki yangu, mpendwa wangu, uliingiaje? Ulitumia kanuni gani kuingia humu? Kwa sababu kanuni ilikuwa uvae vazi kwanza pale mlangoni, halafu uingie tufanane. Sasa wewe vipi? Alikuwa na walinzi, Biblia inasema akawaita, kaambia hebu fanyeni kitu kimoja, huyu fungeni miguu na mikono, nendeni mkatupe pale nje. Na yale malinzi kumkomesha, yakaenda kwenye kumtupa kwenye giza nene, akaanza kulia huko. Ndivyo Yesu anafundisha, anafananisha na ufalme wa Mungu. Ndivyo Mungu anafundisha, anafananisha na wale wasiotii ahadi zake. Kuna ahadi ya kwanza ni utii kwa maagizo anayosema Mungu wako, ili upokee ahadi alizoziahidi. Ahadi ya kwanza iko katika mstari wa 3 katika Kumbukumbu la Torati. Anasema utabarikiwa ukiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Maana yake ukiwa mjini hapa, kama ninavyoishi mimi mjini, Mungu ataachilia baraka kwa yale tunayoyafanya kwa mikono yetu. Hiyo ni ahadi ya Mungu, kubariki kazi za mikono yetu. Anasema atakubariki hata ukiwa mashambani. Atabariki unachofanya huko ukiwa kijijini unalima. Mungu lazima akubariki, ni ahadi yake. Sio kwamba Mungu alisema uongo. Mungu hataki njaa kwa watu waliookoka. Mungu hataki mambo ya umaskini kwa mtu aliyeokoka. Lakini swali, kigezo ndicho kinachotutoa nje. Wengi si watii katika maagizo ya Mungu. Biblia inaendelea, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Sasa utashangaa kuna watoto ambao ni wabaya kweli kweli, ni maskini kweli kweli kwenye familia za waliookoka. Pengine unaweza kusema si wamechagua wao wenyewe, sawa. Lakini kama wamekuwa wakubwa, si waambie kwamba Mungu ameahidi kuwabariki utakapotii maagizo yake. Basi abaki yeye mwenyewe kuchagua. Lakini Mungu anaahidi uzao wako kubarikiwa. Anaahidi kwa wafalume na watawala kama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa nchi, rais, kwamba atabariki hata nchi yako kama nchi itakuwa na utii.
Wananchi wa Tanzania wakiwa watii kwenye maagizo ya Mungu, Mungu ataiinua Tanzania. Rais wa nchi akiwa ni mtii, Tanzania inainuliwa. Mkuu wa mkoa akiwa ni mtii, mkoa wa Tabora unainuliwa. Mkuu wa wilaya akiwa mtii, wilaya za Tabora zinainuliwa. Nataka niseme maneno haya kwa sababu wakati mwingine tumejichanganya, sio watii katika maagizo ya Mungu. Mungu anaweza kuwainulia vita mkauana mpaka mkachoka, msipokuwa watii kwenye maagizo ya Mungu. Angalia nchi ambazo zimeshindwa kuwa watii. Wakimbizi ni wengi katika nchi hizo. Kila siku mabomu, bunduki, watu hawalali. Chunguza, kaa chini, fikiri. Nchi hiyo, je, wanafuata maagizo ya Mungu? Biblia inasema hata wanyama wako, yani mifugo yako, na yenyewe Mungu ataibariki. Ni ahadi. Naenda pole pole, nataka nikuonyeshe leo pole pole ahadi za Mungu ambazo tuna haki ya kuzipata. Unafuga kuku zinaongezeka ukiwa mtii. Pengine wanaswali tutatii katika mambo gani? Nivumilie tu. Sasa hivi nakufundisha maombi. Unapoomba bila utii ni kupoteza muda. Unaombea mifugo yako ibarikiwe, unapoteza muda kwa sababu wewe sio mtii kwa Mungu. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, swala la kujiuliza la kwanza, je, mimi ni mtii katika maagizo ya Mungu? Nitakufundisha. Roho ananishuhudia kila wakati kwamba nikufundishe kwa maagizo ya Mungu. Nitafundisha. Nisipofundisha nikumbushe kwamba mchungaji ulituahidi kutufundisha maagizo, sio amri 10 tu. Tutaitembelea Biblia vya kutosha tujue maagizo ya Mungu tunayo paswa kuyatii ni yapi, ili tunapoingia kwenye maombi tukiwa watii katika maagizo yako, baraka hizi zote zinaachiliwa. Wanyama, mifugo yako, ng'ombe zako, kondoo zako, kama we ni mfugaji, utaona zitakuwa zinazaa mapacha kama za Yakobo zilikuwa zinazaa mapacha, ukiwa mtii kwenye maagizo ya Mungu. Biblia inasema mstari wa 5, litabarikiwa kapu la chombo chako cha kukandia unga. Ni ahadi. Kumbuka yule mama wa Sarepta. Kumbuka tu, Mungu sio mjinga kusema, huwa alitimiza, ndio maana anaongea. Mama wa Sarepta akaambiwa kigezo cha kapu lake kutokutindikiwa ni kumlisha kwanza mtumishi wa Mungu nabii Elia, amlishe. Amelishwa na kunguru. Sasa fika huko anamwambia nipikie mimi kwanza nile, lile kapu lako halitapungua. Kile kigezo alipokifanya tu, mafuta ya kupungua, aliuza mpaka mengine, unga haukupungua. Litabarikiwa kapu lako la chombo chako cha kukandia unga. 6, mstari wa 6, utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Ni ahadi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kina ahadi nzuri sana. Kumbukumbu la Torati 28 tunaoisoma sasa, tuko mstari wa 6.
Pengine ulichelewa kufungua ili tuwe pamoja. Kumbukumbu la Torati 28, sasa nasoma mstari wa 6. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Yaani wewe ukienda kufanya kazi una baraka tayari, unaporudi una baraka tayari. Ni ahadi. Unapoingia kwenye maombi lazima ujue hizi ahadi, useme Mungu ulisema nikitoka utakuwa umenibariki, nikirudi kwangu nitakuwa umenibariki. Ulisema ya kwamba hiki chombo changu hakitapungua unga, lakini swali, wewe ni mtii? Hicho ni kigezo. Lazima uyafahamu hayo unapoingia kwenye maombi. Tuingie mstari wa 7. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa. Atakaye kuinukia atakiona cha mtema kuni. Atakayeinuka kuzuia baraka zako atakutana na Mungu. Hii ahadi aliambiwa Ibrahimu, akaambiwa atakaye kubariki nitakubariki, nitambariki na yeye, atakaye kurani nitamrani. Na kutokana na wewe Ibrahim mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Akuranie nitamrani, akubarikie nitambariki. Anaongea hapa, anasema hivi, wale watakaoinuka juu yako watapigwa tena mbele zako. Wataingia kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7. Yani watatoka, hawatarudi tena. Ni ahadi. Lakini kumbuka kigezo chetu. Je, unatii sauti ya Bwana Mungu wako? Hicho ndicho kigezo. Hicho ndicho kigezo cha Mungu kutimiza ahadi zake hizi. Biblia inasema mstari wa 8, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote, sio nusu. Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Na mambo yote, na mambo yote, sio nusu, mambo yote utakayotia mkono wako, naye Bwana atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Natulia kidogo, msikilizaji wangu, unielewe kabisa. Nani ameinuka juu yako atapigwa. Nani anayeinukia watoto wako atakiona cha mtema kuni. Nani anayefika mahali anakuonea atakutana Mungu, atakutana mkono wa Mungu. Nani amefika mahali akaanza hata kukuonea wivu anapoteza muda. Kigezo chetu ni kutii maagizo ya Mungu. Ndio sababu nakuhamasisha sana kusoma Biblia, maana humo ndio kuna maagizo ya Mungu, sio maagizo ya wanadamu. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Kila jambo, kila utakaloweka mkono wako, ukitia mkono wako kufanya biashara ya nyanya, ya matembele, ya matikiti, ya duka, ukitia mkono wako kuuza hata maji, ukitia mkono wako kuuza juisi, maji tu haya ya kunywa, ukafungua kibanda ukawa unauza maji tu, maji tu ya kunywa, wapendwa, Mungu ataweka mkono wake pale. Utashangaa unauza mpaka katoni 7 siku moja. Lakini swali, unatii maagizo ya Bwana Mungu wako?
Kigezo cha Mungu kutekeleza ahadi zake. Mungu ameahidi, lazima atimize, lakini kila kutimiza kuna kigezo chake. Kuna agizo wa mfano linasema kila mmoja amuone mwenzake kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Je, tunalitimiza? Ni agizo. Je, unamuona unayekaa naye ni bora? Unamuona mke wako ni bora? Unamuona mume wako ni bora? Unawaona majirani zako ni bora? Wanaosali nao ni bora? Je, unawathamini? Unawaona ni watu wenye maana? Wana faida gani kwako? Au unawadharau? Kuna watu wanadharau wewe, wanadharau, lakini wanaomba Mungu, lakini wanadharau. Kuna watu wanadharau sana kubwa, wanaonaga wenzao kama makapi. Ah, ana nini huyu? Maskini huyu wa kutupwa. Ana nini huyu? Mlevi. Ah, ana nini huyu? Je, unamuona ni bora? Nitakufundisha maagizo ya Mungu ili unapoingia aweze kutimiza ahadi zake. Biblia inasema, tuingie mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati 28. Sasa niko mstari wa 9. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Hii ndio vigezo. Unapoingia katika maombi lazima uwe unajua vigezo vya kupokea maombi yako. Kutii maagizo yake na kutembea katika njia zake sio kazi rahisi. Ikiwa nitakufundisha utaelewa na utapima wewe mwenyewe maagizo ya Mungu. Baada ya kumaliza somo hili litafuata hilo. Nataka watu waende kubadilika. Ndio maana tunaita Efeso kituo cha maisha mapya. Unawapenda wenye dhambi? Maana agizo moja wapo la Yesu inasema mpende adui yako, muombee anayekuudhi. Ni agizo. Nakwenda na kudokolea machache machache tu, lakini tutakuja kulitenga hili somo. Ni agizo. Je, unalitii? Unalitekeleza? Unapoingia katika kusali, samehe kwanza aliyekukosea. Ikiwezekana hata usitoe sadaka, urudi kwanza ukapatane na wale walio. Je, ni agizo unafanya ili Mungu atimize ahadi zake kwako? Abariki uzao, abariki biashara, abariki kazi ya mikono yako. Biblia inasema mstari ule wa 10, na mataifa yote duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Yani watatii, watanyosha maneno. Baraka zikimiminika kwako watayanyosha wenyewe maneno. Kwa sababu mstari wa 11 unasema Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana awaapiao baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia, mstari wa 12, hazina yake nzuri. Sasa hebu fikiri kama Mungu anafungua hazina yake, yani afungue ile benki yake, aifungue benki, Mungu aifungue benki yake ili uione, halafu wewe upokee. Lakini kumbuka vigezo.
Kigezo, unatii maagizo yake, unatembea katika njia zake, ili maombi yako yajibiwe, ili Mungu amimine baraka zake kwako, aziachilie. Unazingatia vigezo. Halafu anasema akifunua hazina atafunua na mbingu, itatoa maji ya kutosha wakati wake na kukubariki na kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Ahadi. Leo tunapoongea hivi, waliookoka ndio wana madeni chungu mbovu. Wengine wamekimbia madeni, wengine wameuziwa nyumba zao, wengine wamedhulumiwa. Wakati Biblia inasema wewe hutakopa. Kwa nini mnakopa? Vigezo. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Na nitakapokufundisha somo la masharti na vigezo kuzingatiwa, utapokea na Mungu wa mbingu na nchi atakwenda kukuimarisha sana. Madeni kwa Mkristo, kwa aliyeokoka, anahitaji yeye akopeshe, sio yeye akope. Leo tuna Wakristo hata hawajui leo watakula nini. Hata ninapoongea hivi kuna wengine wanalala na njaa. Vigezo na masharti hayajazingatiwa. Ndio sababu nakufundisha somo hili. Wengi sana mnaomba, wengi sana mnalia, wengi sana mnalia, wengi sana mnalia. Vigezo na masharti kuzingatiwa ni kitu cha maana sana. Mungu wa mbingu na nchi atawainua na kuwabariki ikiwa mtazingatia vigezo na masharti yaliyowekwa na Bwana. Biblia inatumia ukitii maagizo yake, utaingia kwenye maombi wala hayatakuwa na mzigo mzito. Wengine wanasema nilipokuwa kwenye maombi baba, nimeona ni kama nimebeba jiwe. Utasema hayo maneno kwa sababu utatamka na Bwana atafanya. Lakini je, unatii maagizo yake? Biblia inasema akikufunulia hazina yake kabisa hutakopa, bali utakopesha wewe. Mstari wa 13, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, mtu wa mwisho mwisho kwa kila kitu. Kwenye mitihani wewe ni wa mwisho, kwenye kusoma ni wa mwisho, kwenye uchumi ni wa mwisho, kuolewa na kwenyewe hamna, unafanya hili hamna, unakwenda kufanya unakula shoti. Ahadi yake ni wewe kuwa kichwa sio mkia. Pengine masharti au maagizo yake hujayazingatia. Maana hicho ndicho kigezo cha Mungu kusikia maombi yako. Ni kigezo cha Mungu kuachilia ahadi zake kwako, maana ameahidi hakuna mateso. Utafanywa kuwa kichwa, ni ahadi, wala sio mkia. Nawe utakuwa juu tu, wala hutakuwa chini, ni ahadi. Lakini anarudia neno hili, kila mstari linarudiwa. Utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizao hivi leo, na kuangalia na kufanya. Maana yake vigezo na masharti kuzingatiwa. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Ngoja nikuonyeshe kidogo matatizo ya kutokutimiza maagizo ya Bwana. Biblia inasema katika mstari wa 15, lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake akuagizazo leo, ndipo zitakapokuijia laana.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu la chombo chako cha kukandia unga, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, ng'ombe zako na kondoo zako. Mstari wa 19, utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Unakwenda kufanya biashara, unarudi hoi, unatoka, unarudi hoi. Ndio maana wengine asubuhi wanaondoka kwenda kunywa pombe, wanarudi wamelewa, anapewa kitu anaibiwa. Rana, rana. Kwa sababu gani? Hutii masharti ya Bwana. Biblia inasema usilewe kwa mvinyo, maana kuna ufisadi mwingi. Maana yake usiwe mlevi. Leo walevi ni wangapi kwenye makanisa? Usizini, leo wazinzi ni wangapi kwenye makanisa? Usiibe, vibaka ni wangapi na wanaimba na kwaya? Utaraniwa. Bwana atakuletea laana na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kufanya, hata uangamie na kupotea upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanishia tauni hata utakapokwisha kuondoa katika nchi uingiapo na kuimiliki. Tauni ni magonjwa. Kila ukipokea mshahara magonjwa yanapangana kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye nini, mshahara wote kwisha. Unafanya biashara, nikwambie, unaona ndugu zako wote hawana, wanasoma wanakutegemea wewe, unakuwa unalipa tu karo, maendeleo hamna, huna hata kiwanja. Unajaribu kujitutumua ujenge, hamna. Laana imeachiliwa na Mungu mwenyewe. Kwa nini? Amefunga ahadi zake za baraka, ameachilia laana ili akufundishe. Mhubiri mmoja Lichi huwa anapenda kusema, shetani ni kifaa cha Mungu, anatumiwa ili akutwange vizuri, ikiwezekana urudi, lakini kama hujarudi utatwangika na kutwangika. Lazima nikufundishe wazi ili ujue ya kwamba unapoomba kubarikiwa, unapoomba kuponywa, unapoomba kufanya kitu chochote, je, unapoomba sijui ubarikiwe, sijui uolewe, je, vigezo na masharti umeyazingatia? Hilo ndio swali langu. Ili Mungu atimize ahadi zake, unapoingia kwenye maombi lazima ujue ahadi za Mungu na maagizo ya Mungu ni yapi kwako. Kuna mambo haya mawili tu, negative na positive. Hata sasa ninachokifanya ni positive na negative, ndio na hapana. Mungu yuko hivyo tu, ndio, hapana, ndio, hapana. Biblia inasema atakuambatanishia magonjwa mpaka utaondoka katika dunia. Anasema Bwana atakupiga kwa kifua kikuu, TB hizo. Kwa nini hutii maagizo ya Bwana? Alafu anasema na kwa homa na kwa kukaushwa na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa kogwa, navyo vitakufukuza hata uangamie kabisa. Ndio maana wengine wanakufa kabla ya siku zao. Mstari wa 25, Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako Na utatoweka juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia wewe kwa njia saba, nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za dunia. Yaani utakuwa mkimbizi, na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kuwafukuza. Bwana atakupiga kwa majipu, mstari wa 27. Bwana atakupiga kwa wazimu, kuchanganyikiwa. Utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Biblia iko wazi sana. Maana yake utaoa lakini mke wako atakuwa malaya. Kwa hiyo unamuonea tu. Hiyo ni laana, pengine hujatii maagizo ya Bwana. Utaoa mke na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usiikae. Utapanda mizabibu haiwezi kutoa matunda. Wanao na binti zako watapewa taifa lingine. Biblia inaniambia. Yaani ukisoma mpaka unaogopa. Ukisoma mpaka utaogopa. Utazaa wana na binti lakini hawatakuwa wa kwako wewe, kwa sababu watakwenda utumwani. Watakuwa wafanyakazi kwenye majumba ya watu. Watoto wako watajaribu kusoma hawatafaulu. Watakuwa watumwa kwenye nyumba za watu. Kwa nini? Masharti na vigezo vya Mungu hujavizingatia. Biblia inasema haya yote ili tuweze kufika mahali tujue ya kwamba Mungu ana ahadi za baraka nyingi, lakini pia Mungu ana laana kwa wasiotii maagizo yake. Nikikomea hapa, Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Soma na wewe, laana ziko nyingi. Soma Kumbukumbu ya Torati mpaka ikiwezekana ufike mstari wa mwisho kabisa wa 68. Mungu wa mbinguni akubariki. Leo napenda nisome message za watoto wangu walioniandikia. Lakini Mungu ameahidi baraka. Mungu ameahidi baraka kwa wale wanaotii. Mungu ameahidi baraka kwa wale wanaozingatia maagizo yake. Mungu ameahidi baraka kwa wale wote watakaosimama katika ukweli wa Mungu. Mungu ameahidi baraka kwa watu wote ambao wanasimama kumtukuza yeye na kumtii yeye. Utakuwa kichwa wala hutakuwa mkia. Mungu ataiamuru baraka ije juu yako. Watoto wako na binti zako, watoto wako wa kiume na binti zako hawatakuwa watumwa kwenye manyumba ya watu. Hutakopa, bali wewe utawakopesha watu. Utakuwa kichwa wala sio mkia. Kila utakaloliweka mkono, Mungu atajitukuza mwenyewe. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Nasema mchungaji, somo utakalolifundisha utalifundisha saa ngapi? Maana nataka nilifuatilie kabisa. Mungu akubariki baba yangu, na Mungu akuinue kwa somo la leo. Hujaniandikia jina lako, lakini nasema Mungu akubariki sana. Sante, Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Mchungaji Mdaki wa CPI Tabora, ninashukuru kwa somo zuri sana baba yangu, asante sana.
Na Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana Mdaki. Mungu wa mbingu na nchi akuinue Mdaki. Ukitii maagizo ya Mungu wako, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Kuna msikilizaji wangu mwingine anasema, Mungu akupe amani baba, maana unayotufundisha ndiyo uhalisia wa maisha yetu. Naitwa Beatrice. Asante Beatrice, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uniombee kwa ajili ya masomo yangu na wazazi wangu. Naitwa Neema kutoka Chem Chem. Sante Neema, Mungu wa mbingu na nchi akubariki mwanangu. Lakini kumbuka vigezo na masharti ya Mungu kuyazingatia. Askofu Cosmas Kanunu, wewe ni mwalimu. Asiyekuelewa wewe, basi yeye ni wa jehanamu. Asante msikilizaji wangu, asante msikilizaji wangu. Mungu akubariki sana. Amina. Kama amefunguliwa huyo tuliyemuombea, asema hukujaniandikia jina. Asante, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Naitwa Majolina kutoka Kiloleni. Mchungaji, nabarikiwa sana na kipindi hiki. Mungu akubariki. Na mimi nasema Majorina, Mungu akubariki sana na akutunze. Hongera baba kwa mafundisho mazuri, ubarikiwe sana. Mimi mwanao. Mwanao nani? Niandikie jina au pendi kutajwa? Basi na mimi nasema mwanangu, Mungu akubariki sana. Lakini message yako ni nzuri tu. Mungu akutie nguvu sana. Eliza, Mungu akubariki. Mungu akubariki Eliza, na Mungu akutie nguvu. Kulingana na muda wangu, fumba macho yako tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, unazo ahadi nyingi kwa ajili ya maisha yetu. Unazo ahadi za kutuinua. Tunapoingia kwenye maombi, Mungu, tunahitaji kukumbuka ahadi zako. Wewe umesema hatuwezi kuwa mikia. Wewe umesema tutakuwa vichwa. Utabariki mashamba yetu, utabariki kazi ya mikono yetu, utabariki tuingiapo, utabariki tutokapo. Adui wanaoinuka juu yetu utapambana nao. Na kwa sababu hiyo, Mungu, tunaomba wakati huu uanze kupambana na maadui zetu wanaotuletea magonjwa. Pambana na wanaotuonea wivu, pambana na wale Mungu ambao wako kinyume kabisa na maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Na waweka wote mikononi mwako sasa. Wewe ukashughulike na maisha yetu, kashughulike na maisha ya wasikilizaji wangu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Namba yangu ni 0766 920 898. Nitairudia 0766 920 898. Ni mzee wa Sauti ya Tumaini, Mchungaji Kanunu. Niko kanisa la Baptisti Efeso. Mungu awabariki sana. Amen.